Asante sana Maznat kwa makeup nzuri kama hii, mnatupamba kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Kiukweli sisi wenyewe tunaridhika na hizi makeup, ni nzuri sana. Mimi nikitokaga hapa kama na shughuli yangu hata sifuti, mpaka nitoke kwenye shughuli ndo naenda kufuta. Nakwambia na wewe mrembo unaipenda kupendeza, nenda pale Maznat Saluni, wanapatikana hapo Mikocheni, ukafanye makeup yako nzuri kabisa. Lakini kama wewe utahitaji kujifunza masuala ya urembo, pia Maznat College wanapatikana hapo hapo Mikocheni, wanatoa mafunzo ya urembo, jinsi ya kupamba mtu, kumfanyia mtu makeup, lakini pia ushonaji, utengenezaji wa keki, utunzaji wa bustani. Unaweza ukawapigia namba zao ni 0712 000 666 au 0752444470. Karibu rasmi katika soga ya pili hapa ambayo inasema ikiwa leo ni Jumanne, kila siku tunaongelea masuala ya maisha yetu ya kila siku, lakini Jumanne sasa ndio imezidi yani. Soga yetu ya pili nauliza, ni kweli Januari ni mwezi mgumu kama isemekanavyo?
Hey.
Maana kila mtu
Ndio.
Januari,
Januari, Januari, Januari.
Januari kwa kusema kweli ni mwezi mgumu jamani, ni mwezi mgumu.
mgumu mwenzangu.
Now you know why ni mwezi mgumu. Let me tell you why. Kabla sijaenda market leo mtaani kuuliza watu. Let me tell you why ni mwezi mgumu. Mimi ninavyoelewa mimi. Wakati mwezi wa 12 ule, kwa sababu ni mwezi ni sikukuu na waajiri wengi wana take that into consideration. Mimi naongelea kwa watu ambao tunafanya kazi, sio biashara, watu ambao wanafanya ujasiriamali au biashara.
Ndio.
Watu ambao tunafanya kazi, waajiri wengi wanaichukulia ile into consideration mwezi wa 12. So watu wengi mwezi wa 12 wanalipwa mapema. Umeelewa? Watu tarehe 19 washalipwa.
Umejaa.
Umeelewa? Kwa sababu inabidi ujitayarishe kwa ajili ya sikukuu. Na sikukuu ya Christmas ni sikukuu kubwa sana ya mwaka mpya. Ni sikukuu ambazo ni kubwa sana kwa mwaka all over the world. Ni kubwa. So mwajiri anakulipa mapema ili ufanyaje? Ujitayarishe wewe, familia yako na nini nini. So mara nyingi tarehe 19, yani wakichelewa sana waajiri tarehe 20 umelipwa ili ujitayarishe, right? Sasa imagine wewe umelipwa tarehe 19 mwezi wa 12. Malipo mengine utakayokuja kuyapata hiyo tarehe 19 mwezi wa 12 ni hela ya mwisho wa mwezi wa 12.
12
Umeelewa? Hela nyingine utakayokuja kuipata ni tarehe 30 huko mwezi wa kwanza.
mwezi wa kwanza
Unaona huo urefu?
kabisa.
Urefu ni urefu mrefu sana. So ukilipwa tarehe 19, tarehe 20 pale, wewe unaanza hela zile ndo unazitumbua, ndo sikukuu, tumbua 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 mpaka ikifika tarehe 30 mwezi wa 12, ile tarehe 1 ile mwaka mpya umeisha, hela zishapungua zishaisha.
We, dunia ni yako hii, umejaa.
Phew, huna shilingi 10.
Umemaliza
Alafu sasa hela nyingine utakayokuja kuitegemea ni tarehe 30 au labda wengine ambao wanawahi tarehe 27, 28, 29, 30, 25.
25
Wewe wapi? Kuna labda kuna wengine wachache. Let's say basi tuseme tarehe 25, sawa. Tarehe 25, kuanzia tarehe 25 kwenda mpaka mwishoni ndio hela utakayokuja kuitegemea. Ni muda mrefu sana. Kwa sababu ikifika Disemba ikishafika tarehe 1, tarehe 2 huna hela. Hela zishaisha, mambo mengi umeyafanya mwezi wa 12. Umeelewa? Huna hela. Hela nyingine ukuja kuitegemea mwisho wa mwezi wa Januari. Wewe unategemea unaishije?
na una biashara yoyote ndo kazini,
Ndio maana Januari ni ngumu. So inabidi you have to be very smart with your money, kwa sababu ujue kwa hamna hela nyingine itakayoingia mpaka mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Sasa hapo kuwa smart ndio tatizo.
Sasa hapo kwenye be very smart.
Hapo kwenye kuwa smart hapo.
Kwenye smart hapo.
na ukiangalia ndo mshahara umekuja mapema,
Ndio.
Hela hizi hapa zimejaa.
Hapo ndo festive season mwezi wa 12 watu tuko malikizo, watu wanasafiri, watu
Wewe.
tunaondoka ondoka mikoani.
Smart muda wewe nasubiri mwezi wa 4 unaanza mwezi wa
we lakini tulienda.
Tulienda mtaani na wenye Januari yao walikuwa na haya ya kuongea, twende tukawatazame.
Ni kweli mwezi Januari ni mgumu kwa sababu watu wanakuwa wametoka kwenye sikukuu, lakini pia ni kipindi ambacho watu tunajiandaa kwa ajili ya kupeleka watoto mashuleni.
Sasa ili isiwe mwezi mgumu, unadhani vitu gani vinavyopelekea mpaka mwezi unakuwa mgumu?
Ni matumizi kuzidi kipato. Inabidi tujitahidi kubajeti matumizi yetu yasizidi vipato vyetu, lakini pia kuweka akiba kwa ajili ya mambo yaliyoko mbele yetu, kama hivyo kuwapeleka watoto mashuleni, pia tuwe na akiba zao.
Je, wewe binafsi umejiwekea akiba?
Ndiyo.
Ni kweli Januari ni mwezi mgumu kwa sababu unakuta baadhi ya mwezi wa 12 huu masherehe yalikuwa mengi, watu walinani, sasa hela nyingi zilitumika kwenye masherehe sehemu tofauti tofauti. Sasa kwa hiyo unakuta Januari inakuwa ni ngumu kwa sababu kila mtu anakuwa ameshamaliza, ameshaishiwa hela.
Sasa ili usiishiwe, unadhani nini ufanye wewe binafsi?
Ni kuweka akiba Ili kuweza kufanikisha ili swala la ili usiweze kuishiwa katika hali ya sasa hivi.
Mwezi wa Januari mgumu kutokana na watu wengi, wazazi wengi wanawekeza hela zao kupitia kwenye watoto kwenda shule. Kwa hiyo lazima uwe mgumu kutokana na sikukuu zinazofanyika mwezi wa 12. Kwa hiyo lazima mwezi uwe mgumu sana,
Kwa nini uwe mgumu sasa wakati maisha ni yale yale?
kwa sababu watu wanajiandaa na mambo mengine, kama ndio hivyo wazazi kupeleka watoto wao shule, kujenga, kuwekeza katika makampuni mbalimbali, ndio unakuwa mgumu sana.
Sasa ili kuepukana na huo ugumu, ujiandae vipi mtu? Angalia kamera.
Unatakiwa ujiandae kwanza, kwa sababu unatakiwa uweke akiba, uwe na akiba yako binafsi, ili mradi usiwe unaishiwa kipato, maana ukiweka akiba huwe uishiwi kipato. Kwa hiyo unakuwa unaweza kujikimu katika maisha yako.
Wenye Januari zenu. Lakini wengine waongo bwana.
Ngoja tu niseme wengine waongo bwana. Mwingine tokea mwezi wa 10 huko hana hela. Yaani yeye kila mwezi hana hela, kila mwezi wake ni mgumu.
Mimi ngoja, kuna mtu namdai
Sasa kuna wale wanasema mwezi ni mgumu, wameingia pamoja na wale waajiriwa wengine ambao wana hela zao na investments, wanasema kweli mwezi mgumu, na mwingine anasema kweli mwezi mgumu, lakini hana hela.
Januari ngumu. Mimi kuna mtu namdai toka mwezi wa 8. Juzi nimemkumbusha, nimeambia Januari my dear, subiri ipite. Toka mwezi wa 8 mpaka leo.
Hamna kitu bwana.
Najma wanasemaje huu mwezi?
Bwana, mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Kila kitu kinakuwa kina ugumu, inategemeana na wewe jinsi ulivyojitengenezea na ulivyojiwekea, kuanzia kwenye mindset yako, kwenye mipangilio yako na mikakati yako yote. Kuna wengine ambao sasa hivi tunasema mwezi mgumu, tuseme kwamba Januari mwezi mgumu wote. Kuna watu ambao wanaona Januari wana hela. Jamani, mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Kwenye birthday yangu si nilienda kufanya charity. Watu walikuwa wananisupport na pesa na nini. Watu wengi ambao nimewatafuta walikuwa wananisupport 10,000, 5,000, wengine hawana kabisa, wanakwambia wengi tu ambao hawajanichangia, wengi tu. And I was very okay, nilikuwa nawaelewa kutokana na hali ya January. Lakini kuna mtu alinitumia pesa kibao mpaka nikasema huyu hela kapata wapi, na January ni ngumu, lakini sina kutamka.
Kibao gani sasa ya kata?
Kila mtu ana mfuko wake.
Baadaye sasa nikasema sasa inategemea mtu na mfuko wake. Tusiseme mwezi mgumu huu, kuna wengine wenzetu sasa hivi slope kitonga. Kuna mwingine mwezi wa kwanza ndo ameenda vacation, mwenzenu ampata likizo. Kwa hiyo kila mtu na jinsi alivyojipanga na alivyojiandaa na daraja la uchumi alilopo. Kwa hiyo kwa kweli kwangu mimi Januari kwangu mimi imeanza ngumu kwanza, simu sina. Yaani nakwambia Januari imekuwa Januari, yaani Januari yangu mimi imekuja hivi. Unaona hii card ilivyokaa? Imekuja hivi.
Mimi naona Januari sio mwezi mgumu, inategemea tu na wewe, maana kuna wengine Januari mpaka Januari mwezi mgumu tu. Yaani hanaga mwezi wa hanaga mwezi ambao ana afadhali. Kwa hiyo mimi naona sio mgumu, inategemea na wewe pesa zako umeziweka vipi. Kimfano Boke hapa akasema wafanyakazi wanapokea mshahara wao mwezi wa 12 mwanzoni, kwenye tarehe 19, si ndio umesema?
Kuna 20.
19, 20. Pale unapopokea zile pesa unaziwekea malengo, unaziwekea mipangilio kwamba hapa nitafanya 1 2 3.
Sasa hapo kwenye malengo na mipangilio hapo.
Ngoja, sio malengo mengine wengi wanapanga kwenye sikukuu. Hawaangalii kwamba Januari kuna watoto kupeleka ada shule, kuna mwenye nyumba kodi imeisha, umeona? Kwa ile pesa unayopata unapangilia. Hapa niweke kwa ajili ya kodi, hapa kwa ajili ya mwanangu shule, hapa hata akivaa nguo za mtumba sikukuu hii ili mradi ipite. Lakini sasa mtu unataka ufahari, unataka tena wewe ndio uende Arusha, uende tena huko wapi kwa kina Boke, uende wapi wapi huko Mara huko uende Moshi, sijui uende Mwanza,
Huko huko huko.
Sasa mkoa wetu umeingiaje?
ukale sikukuu.
Labda anakusema wewe labda ulikula bata sana.
Pumzika, hela yako itumie vizuri. Pesa sijasema hivyo jamani, nimetolea mfano.
No, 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 no. Bata nimekula, sio uongo.
Mimi naogopa polisi Najma, nimetolea tu mfano.
Bata nimekula sana tu mwezi wa 12 na January bado niko vizuri.
Unaona sasa.
Unaona sasa, unaona?
Ndio nasema inategemea.
Sasa kuna mtu mwingine, sasa ngoja nikwambie, kuna watu wengine ambao wana spend. Yaani ni kama ile geza kwamba tuko vacation, tuko festive muda, kwa hiyo tunakula bata wote.
What?
Watu wanajijumuisha pale. Watu wanakosa kiasi kwamba kuna mtu umekaa naye meza moja hapo, mnakunywa wote, mnakula pamoja.
Yes. Sure.
Lakini mwenzako yuko vizuri sana. Wewe ukitoka hapo sasa.
Unaanza kukopa.
Alafu kuna yani hivi vitu ambavyo tunaongelea ada, tulikuwa mmeongelea hizi, kulikuwa na memes za ada nyingi sana.
Oh. Ne, ndio.
Hivi ada sijui vitu kama kodi, vitu hivyo sio vitu vya kuwekwa vya Disemba.
Kodi.
Hivyo sio vitu vya mshahara wa Disemba au mapato ya Disemba. Yaani hivyo ni vitu ambavyo umeshapangilia miezi kadhaa nyuma. Kama unatakiwa ulipe kodi Januari, kama unatakiwa ulipe ada Januari, si ndio?
Ndio.
Na ada nyingi mtu unajua kabisa kwamba Januari kuna kulipa ada. Yaani you know.
Kwa hiyo maana kwamba umeshajipanga kutoka huko nyuma, sio mwezi usisingizie Januari mgumu. Kwa sababu wewe utegemee upate hela pup ndo ukalipe ada.
Nachana kabisa na Januari.
No, umeshajipanga kutoka nyuma, unajua mtoto anatakiwa alipe ada Januari. So mimi hawa wazazi ambao wanasemaga ada ya Januari, Januari ngumu hawezi kulipa ada hapa, siwaelewagi kabisa. Yaani kabisa. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma, mama kuna mwaka alichelewa kulipa ada, na alichelewa kulipa ada kwa sababu kulikuwa na tatizo kwenye mishahara yao. Kwa hiyo akawa bado haijaingizwa. Kwa hiyo akawa amechelewa kulipa ada kama wiki mbili hivi or something. Lakini siku zote mimi mamangu alikuwa analipa ada on time. Hamna siku ambayo nilipata tatizo eti sijalipiwa ada kwa sababu yani nimerudishwa nyumbani kwa sababu
Ila
Januari ngumu.
sijalipiwa ada.
hata mimi pia, true.
Kwa sababu alikuwa anajipanga prior, anajua kabisa na watoto hawa wanatakiwa ada hivi, ameshajipanga huko, ameshatafuta.
Hata mimi I say.
Kwa hiyo hatukuwa na tatizo la ada kabisa.
Sasa wale kina
Ndo tunarudi pale pale, ukijipanga Januari haiwezi kuwa ngumu. Wewe
Masawe walienda kule Uchagani wakakaa wiki 8 huko akakaa kala bata.
Sasa ile tatizo January, mimi kwenye haya mambo makubwa ndio ambayo nasema kwamba it shouldn't be hard kwenye haya mambo kwa sababu ushajipanga.
Unaendeleaje?
Kuna hivi vidogo vidogo ambavyo kwa sababu hela zimeisha, kwa hiyo uwezi, mtu ndo hana nauli Januari, mtu anakuja anapiga deshi ofisini, mtu hali hana hela hata ya kula mwanangu, au hela ya kuja ofisini ni tatizo. Yaani hana hela hata ya emergency. Akipata emergency hapa ndogo tu hana, yani hana hata hela hana. Na I tell people every day, always have emergency money. Yani you know, yani emergency money jamani, hivi account inasoma 00 mpaka mshahara utakapoingia, alafu then 00.
inakuwaje?
Una amani gani? Una 00. Yani una amani gani?
Lazima Januari iwe mbaya.
Yani
Unatembea huko barabarani unajiachia kabisa, utakuja uanguke afu wakuanguke.
Mimi juzi kati nilikuwa
maoni.
Hivi hivi.
naenda kuoga. Sasa sijui nilichanganyikiwa na hiyo kweli Januari inaweza sijui ka Nimetoka na maji bombani nikapitiza mpaka nje kwenye geti natoka nayo. Sasa nimefika nje kabisa kule barabarani ndo kwani naenda kumwaga maji au naenda, haki ya Mungu.
Ah, mae. Yaani unaenda kuoga umetoka na maji mpaka nje mwanangu.
Mpaka nje kule barabarani nimeshota maji bomba.
Yaani umechota maji, umevaa kanga, uko unaenda bafuni kuoga.
Nimevaa dera langu naenda kuoga sasa. Nimechota maji nikaenda nayo mpaka nje barabarani. Nimefika ndio kwani nakuja kumwaga maji au naenda bafuni kuoga?
My history yako. History yako hii.
Haki ya Mungu boss.
Ulikuwa na mawazo gani ndugu
Yaani hata
Wewe ulikuwa una mawazo
yangu?
sijui nilikuwa na mawazo gani Januari.
utakuwa ulikuwa, lakini hiyo inatokea mtu unaweza kuwa unaenda sehemu labda umefika chumbani umeenda kuchukua kitu fulani, unafika unaanza kushangaa nimefuata nini hapa?
Unasahau.
It's true. Lakini huku beba maji mpaka huko.
Haki ya Mungu.
Naomba nisome comments za watu ambao tumeuliza kweli kweli Januari ni mwezi mgumu kama watu wanavyosema, na watu mbalimbali mmetutumia maoni yenu kupitia akaunti yetu ya Instagram at EastAfricaTV.
Huyu.
Tuna huyu anaitwa Norini Mlaya anasema kweli ni mwezi mgumu ndio, kwa sababu unakuwa na mambo mengi sana, hasa kwa upande wa wazazi wenye wanafunzi huwa hawatamanigi Januari ifike. Ashura Suleiman anasema kwa watu wenye majukumu makubwa ndio anasema ndio nguka kwa sababu kuna ada za watoto ndio ngumu, kwa sababu kuna ada za watoto, kodi za nyumba, lakini kwangu mimi sio ngumu. Na anasema Januari yake imeanza vizuri. Emmanuel anasema Januari ni mwezi mgumu sana cause kuna mambo mengi sana kama vile ada na matumizi ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lamo Protus, jamani.
Na hivyo hivyo.
Okay. Anasema kwa kweli ni mgumu sana, unaonekana kuwa mrefu hatari, na sijui kwa nini ni vigumu kujiandaa kiuchumi ili usiwe mgumu. I think by now watu wameshajifunza kujiandaa kiuchumi. Zara anasema kwamba mimi naona kujipanga mapema ni muhimu, watu wajifunze kusave ili kupunguza ugumu huu wa mwezi. Watu waelimishwe kuwe na akaunti na kuweka chochote mpaka kumaliza mwaka, unajikuta mambo hayajakuelemea sana, which is true. Umeongea kitu cha maana sana. Huyu anaitwa Segreb Ami anasema kwamba kwa ukweli mimi silipi ada wala kodi, kwa hiyo Januari yangu ni njema kabisa, namshukuru Mungu.
Safi ndugu yangu, weka miguu juu. Hautaishi hivyo milele.
Ongera, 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 ongera mwenzangu.
Hautaishi hivyo milele ndugu yangu.
Unamwombea nini?
Yaani kwamba hatoishi hivyo milele, atatoka kwenye maisha, ataenda kwenye hali.
Cha msingi ni kwamba watu wajifunze tu kusave, especially kwa huu mwezi, kujipanga mapema
Kiukweli
Hapo kwenye kujipanga hapo.
kabisa.